Korona kuripotiwa humu nchini mwezi Machi mwaka jana, imebainika kuwa idadi kubwa ya visa vinavyorekodiwa nchini ni kutoka jinsia ya kiume ikilinganishwa na ile ya kike. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Zainab Mohamed amelizamia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Iwapo kuna jambo linalojitokeza bayana katika takwimu za watu wanaoambukizwa virusi vya korona nchini ni tofauti kubwa iliyoko kati ya idadi ya maambukizi hayo katika jinsia ya kike na ile ya kiume. Mtafiti wa maradhi yanayosababishwa na virusi Profesa Omu Anzala ananieleza kuwa kuna uwezekano wa kiini cha utofauti wa kibiolojia licha ya kiini hiki kuwa finyu.
There is a critical look at whether there is any biology related to this, because we know that viruses don't just infect any cell. Viruses are very specific in the cells that they do infect, because there must be something we call, so on a cell there must be something that a virus binds onto before it can actually go inside and infect that cell. Things we call receptors. So there is a thought that maybe men express more of these receptors than women, but that is a story that is still under investigation.
Kulingana na Omu, wanaume wengi hawapendi kutembelea vituo vya afya ili kupata huduma za matibabu, hatua hii ikiwa chanzo kuu cha visa vingi vya maambukizi katika jinsia ya kiume.
No, we are told men don't cry. It all starts there, isn't it? Because if you cry, you are perceived to be what? To be weak. All right? So that is the culture that as we talk of gender issues and health and gender disparities and health-seeking behavior, you must critically look at culture. How do we bring up the boy child? And how we bring up the girl child? Those things start there.
Aidha, Omu anasema kuwa wanaume wamo katika hatari kubwa ya kuambukizwa virusi vya korona katika maeneo yao ya kazi.
The social factors that put men at risk is actually related to their work environment. If you just take Kenya, for example, you'll actually find that majority of men are in boda boda industry, majority of men are the taxi drivers, majority of men are the ones who are in hotel industry. And we are fully aware that the more contacts somebody comes across on a daily basis, the higher the chance that they are going to get infected.
Hali hii ikichangia vifo zaidi kati ya wanaume ikilinganishwa na wanawake.
The high mortality in men could actually be nothing other than that men present themselves to hospital when it's too late. All right? You've been having a problem, but you keep working. When you cannot completely work is when now you seek healthcare. But by that time, it's already too late. All right? And when it is too late, the chance of passing away are much higher.
Takwimu kutoka Wizara ya Afya ikionyesha kuwa kati ya mwezi Machi mwaka jana hadi mwezi Septemba mwaka huu, jumla ya asilimia 58 ya maambukizi yote yaliyonakiliwa ni kati ya wanaume, huku asilimia 48 ikirekodiwa kati ya wanawake. Katika idadi ya vifo, jumla ya vifo 3,029 vimethibitishwa kuwa kati ya watu wa jinsia ya kiume, 1801 ikirekodiwa kati ya watu wa jinsia ya kike. Hata hivyo, wataalamu wanasema kuwa hali hii huenda ikabadilishwa na utoaji wa chanjo ya korona, idadi ya wanaume wanaojitokeza kupokea chanjo hiyo ikipiku ile ya wanawake, wanaume wakiwa 1,150,000 ikilinganishwa na wanawake 975,000. Katika siku zijazo, Profesa Omu anasema kuwa ni vyema serikali kuwekeza katika programu zitakazoangazia kutoa hamasisho kwa jinsia ya kiume ili kubadili mienendo yao katika umri mdogo.
What we are trying to advocate for working upstream and for looking for promotive and preventive modalities, and maybe opening up centers that will be geared to actually looking at normal people who just want regular checkups to detect any problems as early as possible. That would be the direction to take. And then companies can be encouraged.
To talk to the employees, who are mainly men, isn't it? Boda boda, taxi drivers, hotel industry, all these places that employ large population of people. Ministries can be encouraged that your employee must have a yearly checkup. And that yearly checkup, it should be made voluntary, but it should be encouraged as much as possible that this is a good thing to do.
Taifa hii leo imerekodi jumla ya visa 661, 332 wakiwa ni wanaume na 329 wakiwa ni wanawake. Zainab Mohamed, TV47.
Kazi.